Nimeona ni vema, ni ungwana na ni muda mwafaka leo niwashukuru Watanzania wote kupitia kwenu waandishi wa habari, wanahabari, kwa upendo na ushirikiano mkubwa walionipa mimi na familia yangu katika kuomboleza kifo cha mke wangu na baadaye katika mazishi yaliyofanyika wilayani Kyela. Nimerejea Dar es Salaam kutoka Kyela ambako tumempumzisha marehemu, nikiwa njiani kuelekea kwenye kituo changu cha kazi Dodoma. Ningependa kumshukuru kila mtu aliyeshiriki katika maombolezo na mazishi ya marehemu kwa jina, lakini si rahisi kufanya hivyo kutokana na umati mkubwa wa watu waliohusika ambao wote tunawaenzi. Pengine kwa niaba ya familia nitoe shukrani chache tu za pekee za uwakilishi, kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kwa mchango wao mkubwa katika kumuuguza marehemu wakati wa uhai wake. Aidha, nawashukuru viongozi hao waandamizi wa nchi pamoja na Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, Naibu Spika Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu, wake za viongozi, mawaziri, wakuu wa mikoa na wilaya, viongozi wetu wa nchi wastaafu, wabunge, majaji, mabalozi, mufti na shehe mkuu wa Tanzania, maaskofu wa kanisa la Kiluteri na makanisa ya Moravian na vile vile makanisa ya kiroho, walikuwepo Mito ya Baraka, Living Water, Evangelical na kadhalika, kwa ushirikiano wao katika maombolezo na mazishi ya marehemu. Wanafamilia vile vile tutakumbuka daima moyo adhimu wa upendo na ushirikiano tuliopata toka kwa katibu wa Bunge na maafisa wake, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na timu yake nzima ya wizara, makatibu wakuu wakiongozwa na katibu mkuu kiongozi, watendaji wakuu wa taasisi, asasi, kampuni mbalimbali na wananchi wote kwa ujumla katika kipindi hicho kigumu. Pia nitumie fursa hii kuwashukuru wanakyela wote kwa uvumilivu walioonesha kipindi chote cha kumuuguza marehemu na ushirikiano wao wa dhati katika mazishi yake. Mwisho lakini si kwa umuhimu, nawashukuru sana madaktari na wauguzi waliomhudumia marehemu Hindu Mandal, Aga Khan, Muhimbili, kwa kujituma, kwa weledi na ustahimilivu wao ili kuokoa maisha yake, lakini Mwenyezi Mungu akampenda zaidi. Vile vile wamiliki wa vyombo vya habari, waandishi wa habari na watangazaji kwa kukesha nasi kipindi chote cha msiba hapa Dar es Salaam na Kyela, wakitekeleza wajibu wao wa kitaaluma na vile vile kutufariji wafiwa kwa hali na mali. Naomba wote mpokee shukrani zangu za dhati na Mwenyezi Mungu awabariki kwa moyo wa ushirikiano na upendo mliotuonesha wafiwa. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Na washukuruni sana.